Yes bana, what is new? Mimi ni Voice of Siraji, niambie kwenye comments hapo bwana, umemisi nini kukisikia kutoka Mwendokasi TV? Of course, bado tunaendelea na stori zetu kuhusiana na mziki wa Kitanzania. Tunaendelea na stori kuhusiana na issue za kucopy, mambo ya plagiarism na vitu kama hivyo, au sio? Sasa baada ya Diamond Platnumz kuandamwa na baadhi ya mashabiki kutoka Nigeria, lakini pia baadhi ya artists kutokea Tanzania na baadhi ya macelebrity figure kutokea Bongo akiwemo Mwijaku, Mange Kimambi na wengine kibao kuhusiana na issue ya copyright. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize ambaye yeye bana ameamua kumtetea brother bana. Unajua hawa watu ni marafiki katika watu. Ngoja nikupe story hii kidogo, hii ni ya ndani kabisa. Pale Wasafi wakati Harmonize bado yupo, moja ya best friend wa Diamond Platnumz alikuwa ni Harmonize. I say, ulikuwa huwezi kumkuta Diamond Platnumz sehemu bila kuwepo Harmonize. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wake ambaye anamkubali kinoma. Of course, hata hii issue ya Diamond Platnumz kumlipisha Harmonize ni issue ambayo ilitokea kama uchungu tu. Unajua kupoteza mtu unayempenda alafu mtu ambaye ulikuwa unatamani endelee kuwepo alafu mwisho wa siku anaondoka, unaweza ukafanya reaction mbaya sometimes. Lakini sio kwamba Diamond Platnumz hana mapenzi na Harmonize, anayo sana, lakini ni namna tu unajua ya mazingira. Sasa Harmonize bana ameamua kufunguka kutokana na hicho na kuamua kumtetea brother kwa kuandika caption fulani hivi kupitia peji yake ya Insta story. Naye pale ameandika kwamba alitumia maneno ya Kiingereza, ngoja nitasoma then nitajaribu kuyatafsiri, au sio? Yes, cha mzungu bana. Okay, ameandika kwamba especially personal, I don't have anything to prove in our own country. I really don't have energy to fight my own blood brothers, and that's why I swear to God, we too old for that. It can be business, yes, but what the future? Ni swali kanauliza hapo. Akaendelea kusema let's team together, we can do it bigger. We are lucky enough to be Africans. Let's learn from the neighbors Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaoneshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Business, let everyone do it on his own way. We all going to the top. Hapa bana alikuwa anazungumzia kwamba hana, kwanza alianza kusema expression personal kwake yeye, I don't have anything to prove in our own country. Hana kitu chochote ambacho anaweza akakithibitisha kutoka katika nchi yake. Anasema I really don't have energy to fight with my own, kwamba hana kiukweli, hana nguvu ambayo anaweza akapigana na ndugu zake, kaka zake wa damu. Hapa alikuwa akimzungumzia Rayvanny, Diamond Platnumz, Alikiba, Marioo na wengine wote ambao wanafanya muziki wa kiume, akisema that's why, hii ni kwa nini I swear to God we too old for that, kwamba anaapa kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba tumechelewa sana. It can be a business, yes, inaweza kawa ni biashara ndio, anasema lakini but what the future, vipi kuhusu baadaye? Hapa alikuwa anazungumzia masuala ya kugombana na vitu kama hivyo, kwamba inaweza kawa ni biashara, kuchukiana kusudi kila mtu afanikiwe kwenye engo yake, lakini vipi kuhusu baadaye? Hapa anatizama future na akaendelea kusema let's team together, we can do it big. Anasema tuungane, tuwe pamoja, tuwe kama team, tufanye hiki kitu kuwa kikubwa zaidi. We are lucky enough to be Africans. Let's learn from the neighbors Nigeria. Anasema sisi tuna bahati sana, tuna bahati ya kutosha kuwa Waafrika. Tujaribu sasa, tujaribu kuiga kutoka kwa majirani zetu wa Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tumeonyesha mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Unaona amezungumzia mambo ambayo yanaendelea katika peji za mitandao ya kijamii, kutoleana madongo na vitu kama hivyo, ni kujishusha na kuonyeshana mapungufu kama ambavyo wasanii wengine wameweza kufanya kwa Diamond Platnumz baada ya kionjo hicho cha nyimbo ya Jux Enjoy. Endelea akamaliza pale akisema business, let everyone do it on his way. We all going to the table. Sema biashara, acha kila mtu afanye kwa njia yake, wote tunaenda kuwa pale juu, au sio? Kwa hiyo huo ama hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Harmonize kwa brothers, au sio, wasanii wenzake, lakini pia kwa Diamond Platnumz baada ya kuona mambo mengi yakiendelea kutokea, kutukanana, kuchekana, kukosoana hadharani, watu wanaona, unajua mataifa mengine yanaona, wanaona nchi ya Tanzania, wasanii wa Tanzania wanakuwa hawana ile upendo ambao Harmonize hapa anauzungumzia. Bwana Harmonize anazungumza kuachana na mambo yote, anahitaji kuungana, kuwa pamoja na kuhakikisha mziki wake ama mziki wa Kitanzania unafika juu zaidi. Sasa hebu niambie wewe, kauli hii ya Harmonize unaipokeaje?
Nipe mtizamo kwenye sehemu ya comments. Nami ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. I'm signing out and enjoy your time, man.